Utekelezaji wa SDP2 chini ya Wizara ya Kilimo na wizara nyingine zinazohusika na sekta hiyo. Vile vile, AGRA imekuwa ikitoa misaada ya kiufundi na kifedha katika kubuni na kuanzisha programu ya viwanda vya kilimo Tanzania. Ilipitishwa na kuzinduliwa rasmi Septemba mwaka 2020. Programu hii imewasaidia wakulima katika kanda maalum za uchumi wa kilimo, yani agroeconomic zones, ambazo ni kaskazini, kusini. AGRA imejipanga kusaidia kuwekeza katika kilimo himilivu, yani resilient agriculture, kupunguza umaskini kwa wakulima wadogo, kuboresha lishe, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa maana ya climate change adaptation, na kuwezesha wanawake katika ujasiriamali. Na leo hii kwa kuangalia programu ya mkutano huu na yote ambayo yamekuwa yakiendelea hapa tangu siku ya kwanza ya jukwaa hili, ambapo shughuli zenu zimegawanywa kwa kuzingatia kauli mbiu ya mkutano huu ambayo inasadifu vyema na maudhui ya mkutano huu, yani Recover, Regenerate and Act. Napenda kusema asanteni sana AGRA. Ni imani yangu kwamba mkutano huu unahusu mifumo ya chakula. Kama wenyeji wenu tumejidhatiti na tutajitahidi kuhakikisha malengo ya mkutano huu yanafanikiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mashaka yanayoikabili Afrika katika usalama wa chakula yameelezwa kwa uzito wake na wengi waliopata fursa kuzungumza katika mkutano huu ulioanza juzi tarehe 5 mwezi wa 9. Tangu juzi wataalamu na mawaziri wamekuwa na mijadala hiyo, na asubuhi ya leo kulikuwa na mkutano wa vijana wa Afrika ambao ndio wanaolengwa katika mageuzi ya kilimo. Walipata fursa ya kueleza changamoto wanazokabiliana nazo katika safari ya kujiendeleza kupitia kilimo. Vijana walibainisha ukosefu wa taarifa sahihi, ukosefu wa ardhi, mitaji kwa ajili ya uwekezaji, kuibuka kwa maradhi duniani na athari za mabadiliko ya hali ya hewa ama mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni vikwazo vikubwa vinavyosababisha serikali. Walitaka viongozi wa Afrika kutumia wakati huu wa changamoto nyingi duniani kuwa ni fursa kwa kufanya mageuzi ya sera na mifumo ya kilimo katika nchi zao, na kwamba vijana wawezeshwe kuzalisha kuendana na mahitaji ya dunia. Kutokana na hili lilipaswa litoe suluhisho kwa changamoto za mifumo ya chakula duniani. Tumebarikiwa kuwa na asilimia 65 ya ardhi yote inayofaa kwa kilimo duniani. Tumebarikiwa na utajiri wa asilimia 60 ya watu katika mito na maziwa makubwa. Na vile vile tumejaliwa madini yanayoweza kutupa fedha za kutosha kuwekeza kwenye kilimo endelevu. Pamoja na yote hayo, Afrika tumebaki kuwa walalamikaji badala ya kutafuta suluhisho kuelekea njia itakayoleta mapinduzi ya uchumi wa kijani. Inakadiriwa kwamba zaidi ya Waafrika milioni 283 wanalala na njaa kila siku. Wengine wanapata utapia mlo na magonjwa yanayohusiana na lishe. Kibaya zaidi, wapo wanaokufa kwa kukosa chakula. Hii ni aibu na hali hii haikubaliki hata kidogo. Tupo hapa pamoja na AGRF na washirika wa maendeleo, sekta binafsi, wasomi na wataalamu kutoka Afrika na duniani kujadili kadhia hiyo, kubadilishana uzoefu kuhusu namna ya kuendeleza minyororo ya thamani ya bidhaa za kilimo na kujadili mipango ya kuimarisha usalama wa chakula na ustawi wa kiuchumi barani Afrika. Ili kuyafikia malengo hayo, sisi kama viongozi wa Afrika hatuna budi kufanya tathmini ya vipaumbele vyetu na kuvinasibisha na mahitaji ya sasa katika muktadha mpana wa kidunia. Ili tuweze kuyafikia mageuzi tunayoyataka katika mifumo ya chakula na kuifanya sekta ya kilimo kutufikisha katika Afrika tunayoitaka. Ninatambua tumejiwekea ahadi kadhaa ikiwemo kuongeza bajeti katika kilimo, kuimarisha ukuaji jumuishi wa sekta ya kilimo na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi. Tulitoa ahadi hizi ili kutekeleza ajenda ya Umoja wa Afrika ya Comprehensive African Agriculture Development Program ya mwaka 2003, Azimio la Malabo la mwaka 2014. Sasa katika kuzitekeleza ahadi hizi, Tanzania imeshajiwekea mipango na mikakati kadhaa ikiwemo: moja, kuendelea kutekeleza programu madhubuti ya maendeleo ya kilimo, yani Comprehensive African Agricultural Development Program tangu ilipoanzishwa mwaka 2003, pamoja na azimio la Malabo la mwaka 2014 kuhusu kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo, yani the 2024 Malabo Declaration on Accelerated Agricultural Growth. Miongozo na maazimio hayo yanaelekeza nchi za Afrika kutenga angalau 10% ya bajeti kwa ajili ya kilimo, kukuza sekta angalau kwa 6% kwa mwaka na kutoa fursa za ajira kwa vijana angalau 30% katika minyororo ya thamani katika kilimo na kuongeza biashara ya bidhaa na huduma za kilimo ndani ya bara la Afrika. Pili, tunalotekeleza ni kwa bajeti ya kilimo mara nne zaidi yalivyokuwa mwaka 2021 ikilinganishwa. Tumeongeza bajeti kutoka dola za Marekani 125 milioni 21 mpaka tunavyoendelea hivi. Vile vile serikali imeanza kutekeleza ajenda ya 1030 au ajenda 1030 inayolenga kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi 10% ifikapo mwaka 2030, ambacho ni kiwango kikubwa ikilinganishwa na asilimia karibu 4 ya sasa hivi. Tanzania imejidhatiti kuingia kwenye masoko ya chakula ya kikanda na kimataifa ili kukidhi mahitaji ya chakula katika nchi mbalimbali. Tunaamini Tanzania inayo fursa ya kuwa mzalishaji na msafirishaji mkubwa wa mazao kama mahindi, mchele, mboga mboga na mafuta ya kula katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na nchi nyingine za Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa ili kuchochea kilimo biashara, nchi yetu inatekeleza miradi ya kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa kupitia nchi kavu, yani roads and railways, kupitia bahari na angani. Vile vile tuna miradi mikubwa ya kuzalisha nishati na kujenga mifumo ya mawasiliano ya haraka baharini, Tanzania Broadband System na Two Africa System au project, ili kuwezesha kupatikana kwa maendeleo yanayotarajiwa. Jitihada hizi zote zinalenga kuharakisha na kurahisisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika, hususan kupitia ukanda huru wa biashara barani Afrika AfCFTA, ambapo tayari tumeanza utekelezaji kwa baadhi ya bidhaa na nchi saba za Cameroon, Misri, Ghana, Kenya, Mauritius, Rwanda na Tunisia. Tanzania vile vile, ili kurahisisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kilimo, Benki Kuu ya Tanzania kufikia 9%. Tunaendelea na jitihada za kuwavutia wanawake na vijana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na jitihada hizi zinaratibiwa chini ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow ambayo imezinduliwa na inatekelezwa maeneo mbalimbali nchini. Jitihada nyingine ni pamoja na utekelezaji wa programu ya viwanda katika kilimo, yani Tanzania Agro-Industrialization Program, ambayo imejikita katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, utafiti na uzalishaji wa mbegu bora na kuimarisha mifumo ya masoko. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, nimetoa mfano wa Tanzania, lakini nina hakika jitihada mbalimbali zinafanyika kote barani Afrika.
Jana tulikuwa Kenya, tumesikia Kenya wanachofanya na hatua iliyofikia. Hivyo ni rai yangu kwa washiriki wa maendeleo au washirika wa maendeleo, washirika wa AGRF na sekta binafsi kuziunga mkono serikali za Afrika katika jitihada za kuendeleza sekta ya kilimo. Hatua hizi ni muhimu sana katika kuimarisha mifumo ya chakula na kuhakikisha uendelevu wake. Na katika muktadha huo huo, natoa wito kwa Afrika kuonyesha mshikamano na ambazo sababu mbalimbali ambazo nimezitaja hapo mwanzo katika hotuba hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, Tanzania ipo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na washirika wa maendeleo katika kutumia fursa za uwekezaji zinazolenga kuleta mageuzi katika mifumo ya chakula nchini. Ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utakuja na mapendekezo yatakayoliwezesha bara letu kuhakikisha uendelevu wa kilimo na mifumo ya chakula, kubuni mikakati na lishe miongoni mwa nchi za Afrika, kufungua fursa za kilimo biashara na fedha kwa ajili ya kusaidia mifumo ya chakula kwenye ngazi za kitaifa na mbinu za kisasa ili kujenga mifumo endelevu ya chakula hasa katika uzalishaji, kuimarisha biashara kikanda ili kuongeza usalama na uhakika wa chakula za nchi za kutatua changamoto. Itatoa au itatoka kwenye mkutano huu ikiwa na malengo pamoja na mikakati ya kuyafikia malengo tuliyojiwekea. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sasa nihitimishe kwa kuwa huu na niwatakie kila laheri katika maazimio yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni Tanzania. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, katika utambulisho nilimuacha Waziri Mkuu mstaafu wa Benin, Mheshimiwa Zinsou, yuko pamoja nasi hapa. Asante sana.
Let's give a big round of applause to Her Excellency President Dr. wa Kenya. Kiswahili kidogo ni kibovu. Amesema sana. Lazima nimtetee rais wangu Ruto, kwa sababu najua sisi wa Kenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili. Ama namna gani? What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends. That's all, nothing more. Well, there are a few other things there, but this is a family matter. We're going to leave it there and the level of Swahili. We won't get into it. Najua our foreign ministers, January Makamba and Alfred Mutua, understand. So we will leave it there. They can discuss later among themselves. But I really appreciate that we apologize that the translation did not work for parts of Her Excellency's speech. It was really inspiring talking about what Tanzania is doing to transform the food systems here. And she talked about the commitments, international commitments, like the Malabo Declaration and other initiatives that the country is doing here. President Samia Suluhu Hassan said we should not be complaining as Africans. We have vast water and mineral resources here. 60% of our population are the youth. We have everything we need here to transform our food systems. Do you agree? I didn't hear the right applause for that. I think, and one of the things that Her Excellency talked about, like in the last two financial years, her government has quadrupled their agricultural budgetary vote. So from what it was 4 years ago, 2 years ago, it was about $100 million. In the last financial year, it was $400 million, quadrupled the budget going to agriculture in Tanzania.